Naam, asalamu alaikum mwanafunzi. Karibu katika somo la leo la Kiswahili. Jina langu ni Mwalimu Mwangi, mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule ya msingi ya Riara Springs. Katika somo la leo mwanafunzi, tutakuwa tukijifunza kuhusu sarufi. Na katika kitengo hiki cha sarufi tutakuwa tukiangalia ama tukiangazia matumizi ya kihusishi katika na kiambishi tamati ni. Mwanafunzi, tutakuwa tukiangazia matumizi ya kihusishi katika na kiambishi tamati ni. Naam, tuanze na kihusishi katika. Tuangalie kihusishi katika hutumika hasa kumaanisha nini ama hutumika hasa kuashiria nini? Naam, mwanafunzi, kihusishi katika hutumika kuashiria ama kumaanisha mahali ndani ama ndani ya. Kwa hivyo nikitaja katika naweza kuwa nikimaanisha ndani ya. Nataka nikupe mfano wa sentensi mwanafunzi, nikitumia neno katika. Ingia katika darasa. Hapo ni sawa na kusema ingia ndani ya darasa. Kwa nini? Kwa sababu tumesema mwanafunzi kwamba katika inamaanisha ndani ya. Kwa hivyo nikisema ingia katika darasa, basi ni sawa na kusema ingia ndani ya darasa mwanafunzi. Tuangalie mfano mwingine. Nguo zimo katika sanduku. Hapo neno katika limetumika kumaanisha nini? Neno katika katika hiyo sentensi limetumika kumaanisha ndani ya. Nguo zimo katika sanduku ni sawa na kusema nguo zimo ndani ya sanduku. Tuangalie sentensi nyingine mwanafunzi. Wayahudi huabudu katika hekalu. Wayahudi huabudu katika hekalu. Neno katika hapa vile vile limetumika kumaanisha ndani ya. Wayahudi huabudu katika hekalu ni sana kusema Wayahudi huabudu ndani ya hekalu. Tuangalie mfano mwingine mwanafunzi, ambao unatuonyesha kwamba neno katika linatumiwa kumaanisha ndani ya. Vitabu vyote viwekwe katika mfuko huu. Vitabu vyote viwekwe katika mfuko huu. Ni sawa na kusema nini? Vitabu vyote viwekwe ndani ya mfuko huu. Kwa hivyo inadhihirika wazi mwanafunzi kwamba katika inatumiwa kumaanisha ndani ya. Kwa hivyo badala ya kutumia ndani ya, naweza tumia katika, na pia badala ya kutumia katika naweza tumia ndani ya, kwa sababu yote ni sawa. Kwa lugha nyingine tutasema yote ni mamoja, maanake ni sawa. Naam, hebu sasa tuangalie matumizi ya kiambishi tamati ni. Naam, kiambishi tamati ni hutumika kwa kuambatishwa ama kuambatanisha mwishoni mwa nomino na kuibadilisha nomino hiyo kuwa mahali. Kwa mfano nikichukua nomino kama shule, nikiongeza kiambishi tamati ni kwenye neno shule, nitapata nini mwanafunzi? Shuleni. Kwa hivyo nitakuwa nimebadilisha nomino shule kuwa mahali, yaani shuleni. Shuleni sasa ni mahali, na tunajua vizuri sana kwamba ngeli ya mahali huwa ni gani? Pa, ku, mu. Kwa hivyo nitakuwa nimeondoa nomino shule kutoka kwenye ngeli yake ya kawaida ambayo ni ngeli ya izi na kuiweka katika ngeli ya mahali ambayo ni pa, ku, mu. Kwa hivyo sasa nitasema shuleni hapa badala ya kusema shuleni hii. Kwa nini? Kwa sababu nimeshaibadilisha shule ikawa mahali, kutoka nomino kuwa mahali. Kwa hivyo nitasema shule hii, lakini nikiongeza ni kwenye neno shule sitaendelea kusema shuleni hii, la mwanafunzi. Nitasema nini? Shuleni hapa, hiyo ni ngeli ya pa, ama niseme shuleni huku, hiyo ni ngeli ya ku, ama niseme shuleni humu, hiyo ni ngeli ya mu mwanafunzi. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba ukiongeza kiambishi tamati ni kwenye nomino yoyote, unabadilisha nomino hiyo na kuiweka katika ngeli ya pa ku mu. Unabadilisha nomino hiyo na kuwa mahali, na tunajua kwamba ngeli ya mahali ni pa ku mu. Naam, vile vile kiambishi tamati ni huweza kutumiwa sawa na neno katika. Vile tulivyosema kwamba katika ina maana sawa na ndani ya, vivyo hivyo unafaa kujua kwamba pia tunaweza tumia ni badala ya neno katika ama badala ya ndani ya. Mfano mwanafunzi, katika Sentensi, weka nguo sandukuni. Weka nguo sandukuni. Nikisema weka nguo sandukuni, mwanafunzi, hapo inadhihirika kwamba namaanisha uweke nguo ndani ya sanduku. Kwa hivyo nikisema weka nguo sandukuni ni sana kusema weka nguo katika sanduku. Hivyo basi inadhihirika nini mwanafunzi? Inadhihirika kwamba neno katika linaweza tumiwa ni, ama kwa ufupi tunaweza tumia ni badala ya neno katika, ama tunaweza tumia katika badala ya ni. Tuangalie mfano mwingine katika sentensi mwanafunzi. Twende darasani. Ukisema twende darasani ni sawa na kusema twende katika darasa. Twende sokoni ni sawa na kusema twende katika soko. Ingia darasani ni sawa na kusema ingia katika darasa. Ingia garini ni sawa na kusema nini? Ingia katika gari ama ingia ndani ya gari. Lakini kuna tahadhari moja ambayo mwanafunzi lazima uchukue sana unapotumia katika na unapotumia ni. Ni makosa kutumia katika na kiambishi tamati ni katika sentensi moja. Kwa hivyo unafaa kufanyaje mwanafunzi? Unafaa kutumia katika peke yake ama utumie ni, lakini usitumie zote mbili. Usitumie katika na utumie ni katika sentensi moja. Kwa mfano huwezi ukasema ingia katika darasani, ni makosa. Unafaa kusemaje mwanafunzi? Ingia katika darasa, au ukose kutumia katika utumie ni, basi useme ingia darasani. Vitabu vimo katika dawatini. Sentensi hiyo inakosa. Lipi? Pametumiwa nini? Katika na pakatumiwa ni katika sentensi moja, na ni kosa. Pengine useme vitabu vimo katika dawati, ama ukose kutumia katika, basi utumie ni peke yake katika sentensi iwe vipi? Vitabu vimo dawatini. Haya, tuangalie mfano mwingine katika sentensi. Nitasomea katika nyumbani. Ni kosa kwa sababu pametumiwa katika na ni katika sentensi moja. Unafaa pengine utumie katika peke yake, useme nini? Nitasomea katika nyumba. Ama basi ukose kutumia katika, utumie ni. Iweje mwanafunzi? Nitasomea nyumbani. Nikupe mfano mwingine. Sina tatizo katika tumboni. Ni kosa kusema hivyo kwa sababu umetumia katika na ukatumia ni katika sentensi moja, ambapo ni makosa. Pengine ungesema sina tatizo katika tumbo, ama ukose kutumia katika utumie ni. Usemeje? Sina tatizo tumboni, mwanafunzi. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba nomino yoyote ile ikiongezwa ni, tumesema inawekwa katika ngeli ya pa, ku, mu, inabadilishwa kutoka nomino yake ya ngeli yake ya kawaida na kuwekwa katika ngeli ya pa, ku, mu. Kwa mfano nikisema shule hii ni kisha niongeze ni kwenye neno shule, nitaendelea kusema shule hii. Nilitanguliza mwanzoni nikasema nini? Utasema nini? Shuleni. Kama ni ngeli hapa useme shuleni hapa, ama shuleni hapo, ama shuleni pale. Naweza sema shule hizi, shule hizo, shule zile. Lakini nikiongeza ni kwenye neno shule sitasema hivyo, sitaendelea kusema shuleni hizi, shuleni hizo, shuleni zile, la, kwa sababu nimeshabadilisha. Kama ni ngeli ya pa basi nitasemaje? Shuleni hapa, hata kama ni nyingi, shuleni hapa, shuleni hapo, shuleni pale. Na kama ni ngeli ya ku itabadilika na kuwa nini? Shuleni huku, shuleni huko, shuleni kule. Na kama ni ngeli ya m itabadilika na kuwa nini? Shuleni humu, shuleni humo, shuleni mule, kunradhi. Na kama ni darasa tutumie kimilikishi angu, ako na ake. Darasa nitasema darasa langu kwa sababu darasa ni ngeli ya lia. Darasa langu, darasa lako, darasa lake. Kwa hivyo nikiongeza ni kwenye neno darasa nitasemaje? Darasani pangu, darasani pako, darasani pake. Hiyo ni ngeli ya pana. Kama ni ngeli ya ku, darasani kwangu, darasani kwako, darasani kwake. Na wingi, madarasani kwetu, madarasani kwenu, madarasani kwao. Na kama ni ngeli ya m, darasani mwangu, darasani mwako, darasani mwake. Na wingi, Madarasani mwetu, madarasani mwenu, madarasani mwao. Rahisi sana mwanafunzi. Haya, nataka tuangalie mfano mmoja hapa tukitumia ote. Kwa mfano tutumie shamba. Shamba tunajua vizuri sana kwamba liko katika ngeli ya lia. Kwa hivyo tutasema shamba lote ama shamba lolote. Lakini ukiongeza ni ama kiambishi tamati ni kwenye neno shamba, hutaendelea kusema shambani lote ama shambani lolote, la, ni kosa. Itabidi utumie ngeli ya pa, ku, mu. Kwa hivyo utasemaje? Shambani pote. Hiyo ni ngeli ya pa. Kama ni ngeli ya ku, shambani kote, na si kwote, shambani kote. Na kama ni ngeli ya m, shambani mote. Sawa, huo ni umoja. Na je, wingi? Wingi wa shamba ni mashamba. Kwa hivyo tutasema shamba lote, mashamba yote. Shamba lolote, mashamba yoyote. Je, katika wingi ngeli ya pa ku mu ukishaongeza ni kwenye neno shamba, utasema mashambani yote? La. Utasema mashambani yoyote? La. Utasemaje? Utasema mashambani pote kama ni ngeli ya pa. Kama ni ku, mashambani kote, na si kwote, mashambani kote. Na kama ni ngeli ya m, mashambani mote. Rahisi sana mwanafunzi. Tuangalie matumizi ya enye na enyewe. Kwa mfano tuchukue neno kama kitabu. Tusema kitabu chenye maandishi, kitabu chenye maandishi. Na je, nikiongeza ni kwenye kitabu nitaendelea kusema kitabuni chenye maandishi? La, itabidi nitumie ngeli ya pa ku mu. Kama ni pa nitasemaje? Kitabuni penye maandishi. Kama ni ngeli ya ku, kitabuni kwenye maandishi. Na kama ni ngeli ya m, kitabuni mwenye maandishi. Na wingi nitasemaje? Nitasema vitabuni vyenye maandishi? La, nitasemaje? Vitabuni penye maandishi kama ni ngeli ya pa. Kwa hivyo unaona hapa badiliki hapo eh. Kama ni ngeli ya ku, vitabuni kwenye maandishi, bado hakubadiliki. Na kama ni ngeli ya m, vitabuni mwenye maandishi. Mwanafunzi. Kwa hivyo nadhani sasa mwanafunzi kufikia hapo umeelewa ni vipi ambavyo tunatumia katika na ni vipi ambavyo tunatumia ni, na tumeelewa na tukajua kwamba ni ni sawa na katika, ni sawa na ndani ya. Kile tumesisitiza ni kwamba hufai kutumia katika na ni sentensi ni moja ama katika sentensi moja. Kisha tukasema ukiongeza ni kwenye nomino yoyote ile, nomino hiyo unaibadilisha na kuwa mahali, na kwa hivyo unaiweka katika ngeli ya pa ku mu. Unaitoa katika ngeli yake ya kawaida na kuiweka katika ngeli ya pa ku mu. Sasa mwanafunzi, kuna maswali pale kwenye Edmodo. Kwa hivyo utaenda pale kwenye Edmodo utaangalia baadhi ya maswali ambayo yametokana na matumizi ya katika, matumizi ya ni na matumizi ya ndani ya. Halafu yale ambayo nimekufundisha utakuta ndio yayo hayo ambayo yanatahiniwa pale. Kwa hivyo utaenda pale ufanye hayo maswali, halafu iwapo kuna changamoto ambayo utakumbana nayo, bila shaka walimu wenu ama mwalimu wako wa Kiswahili atakuelekeza baadaye katika vipindi vya Zoom. Asante sana mwanafunzi, tuendelee kukichangamkia Kiswahili, tuendelee kukipenda Kiswahili, tuendelee kukisoma Kiswahili. Kila la heri mwanafunzi. Kwa heri.